Nimekutana na mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao Steve Nyerere. Bwana, mambo vipi bwana?
Bwana poa, mambo asemaje?
Salama kabisa.
Ah, swali.
Bwana, hili ni tukio kubwa sana kwenye maisha ya binadamu. Kwanza kabla sijaenda mbali, hebu niambie ukaribu wako wewe na Gerald mpaka kuipata taarifa ya msiba ambapo imekufikia.
Gerald tumefanya kazi wote kwenye redio moja. Tumefanya kituo kimoja na kipindi cha asubuhi kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo Gerald ni rafiki, ni kaka, na nipo naye kwenye magrupu, na Gerald namjua toka naingia CLOUDS akiwa bado hondo hondo. Kwa hiyo ni mtu ambaye namuelewa, namjua, na kuna muda mwingine hapa hata tukiwa tumepumzika sehemu, wife akipiga simu, Gerald, bwana hebu ongea na wife bwana, mwambie niko na wewe. Kwa hiyo sisi kwetu ilikuwa ni rafiki, lakini amepoteza mtu, amepoteza rafiki, amepoteza mwalimu wa nyumbani, amepoteza rais wa nyumba, amepoteza mama wa familia. Maana kuna mambo mengine unaweza ukawa huru sana ukiwa unaamini nyumbani umeacha mtu sahihi. Sasa ni changamoto, anapitia wakati mgumu sana kibinadamu, manake mama ni mama, mama ni nyumba, mama ni familia, mama ni kila kitu. Kwa hiyo nilipopata hii taarifa nikasema mi nani? Kwa sababu sisi wamoja, industry ya kutangaza, industry ya mpira, yote hiyo ipo katika sanaa.
Bwana Nyerere, tunamaliza hili tukio litaisha. Mwisho wa siku ni lazima mama tumpumzishe kwenye nyumba yake ya milele. Nini ambacho ungetakiwa kumwambia Gerald kama wewe ambaye umeshakutana na maisha haya, mitihani hii, ushauri, watu kuja kuongea na vitu kama hivyo, unajua baada ya hiki nini kinafata, nini ambacho ungetamani kumwambia Gerald baada ya kumaliza shughuli zote hii?
Badiliko la kitabia, anaenda kubeba mikoba yote, baba, mama, yeye ndo anaenda kuwa president wa nyumba. Kwa hiyo mabadiliko ya kitabia, kama alikuwa ana tabia baba kurudi saa 9, anatakiwa kurudi saa 12, saa 1 kwa muda wa miaka kadhaa au maisha yake yote. Kwa hiyo sasa hivi anaenda kuwa president wa house. Umeshanielewa? Anaenda kuwa baba, hamna mtu atakayempigia simu kwamba watoto wamelala. Umeshanielewa? Hamna mtu anaweza kujua ada za shule zimelipwa, ni yeye anaenda kuwa. Kwa hiyo anahitaji muda mwingi kwa sababu ana watoto wadogo na wakubwa. Anahitaji kuwa faraja ya wale watoto. Anahitaji kwenda kuwa mama, yani ile mikoba ya marehemu anaenda kuibeba yeye yote. Kwa namna moja ama nyingine lazima abadilishe mfumo wa life. Na hapo narudia sana, mfumo wa life. Unapofiwa na mke, maana yule ndo bega lako la upande wa kulia wanasema. Kwa lile bega lako unalirushia tu. Bwana, ada ya shule hiyo, kodi ya nyumba hiyo, sijui nenda site, sijui sasa vyote hivyo anaenda kwa mtu huyu mmoja. Kwa hiyo anahitaji mabadiliko ya kitabia. Na kiukweli kabisa sisi wengine tunamuombea sana. Kwa sababu dakika mwisho waombolezaji wote wataondoka, utabaki wewe sasa. Kwa hiyo wewe ndio unajua majukumu ya familia yako. Kwa hiyo sisi tunamuombea heri.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Haina shida Father.